Mbele yenu tutasema hadithi fupi au hotuba kwa familia ambazo tumeweza kuzikaribisha siku ya leo. Habari ya jioni wake kwa waume. Sisi wana Mtoza Ushuru tunapenda kuwakaribisha ninyi nyote mliofika hapa siku ya leo. Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo adhimu kwetu. Vile vile tunamshukuru mgeni rasmi kukubali kuwa mgeni wetu adhimu bila kujali namna gani alikuwa na majukumu mengine, nasi akatupatia nafasi ya kuweza kufika. Pili, familia zetu zilizopo hapa, familia ya Mwaisa, familia ya Gabriel Mwingoleni, tunawashukuru sana kuja kushuhudia kinachoendelea. Tatu, viongozi wa dini. Nne, watumishi mbalimbali kwa kila kada za serikali na binafsi, asanteni sana. Bila kuwasahau watumishi wenzangu wa Mtoza Ushuru na wageni waalikwa. Mtoza ushuru ni nini? Naamini mngependa kujua. Basi leo naomba tuwaambie mtoza ushuru ni nini. Mtoza ushuru ni jina linalotokana na jina la mtu aliyetajwa kwenye Biblia. Inatoka kitabu cha Luka 19:1 mpaka 10 na nukuu aya ya pili na ya tatu. Ikasema, tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mwisho wa kunukuu. Zakayo mtoza ushuru ni jina lililounganishwa jina la mtu na nafasi yake aliyokuwa nayo, hivyo ikapelekea na kumfananisha na mtu mwenye urefu wa kimo sawasawa na Sweetbert Patrick James, ambalo mpaka leo ndio limekuwa jina halisi. Kwa wale msionifahamu, inaitwa Sweetbert Patrick James. Kulingana na kupokelewa na muhusika kwa jina hilo na wadau, basi likawa jina rasmi la kulifanyia kazi, na pendekezo likawa kama ifuatavyo: Zakayo ni jina la muhusika na mtoza ushuru ni jina la ukoo, na pia litumike kama alama ya kutambulisha mtu au taasisi ambayo ndiyo tunaizungumzia leo. Ndugu wageni wetu, sababu ya sisi kualika hapa ni kuwaambia au kuwataarifu kuwa mtoza ushuru tunajishughulisha na nini. Kwanza, kuwatambulisha alama yetu ambayo ni hii hapa mbele ya mtoza ushuru inayotuwakilisha. Pia tunajishughulisha na sanaa za maonesho, ufundi, ubunifu na utamaduni, kama vile sanaa za kuandikwa. Hizi ni pamoja na hadithi fupi, riwaya, tenzi na mashairi, na hii huwasilishwa kwa njia ya kusoma. Sanaa za ufundi. Hizi ni pamoja na uchoraji, uchongaji, ufinyanzi, ususi na ubunifu wa mitindo, na hii huwasilishwa kwa njia ya kuangalia kazi za sanaa, na tukio hili huitwa maonesho ya sanaa. Maonesho ya sanaa. Sanaa za maonyesho. Kuna sanaa za maonesho na sanaa za maonyesho. Sanaa za maonyesho hizi ni pamoja na ngoma, maigizo, utambaji wa hadithi, ngonjera na mashairi, muziki na majigambo, na hili huwasilishwa kwa kuchezwa jukwaani na huitwa sanaa za maonyesho au sanaa za jukwaani. Malengo yetu kifani, kwanza jamii yetu na nje ya maeneo yetu itutambue kuwa kuna mtoza ushuru ambayo inajishughulisha na sanaa. Sisi tunafanya kazi na watu mbalimbali kulingana na uhitaji wao kwetu. Tunafanya na watu mbalimbali kulingana na uhitaji wao kwetu kitaaluma, kitaalamu. Kwa upande wa fani tunamaanisha kuwa kama mnataka jambo lenu kuwafikia watu kwa lengo la kuelimisha au kuonya na kurudisha, basi wewe utuletee, nasi sasa tunaweza kuliandaa kwa namna ambayo Tunaweza kutumia mbinu za kisanaa kama vile CT, yaani Community Theater, sanaa kwa maendeleo au sanaa shirikishi, faraguzi, kitimoto au mgando. Yote hiyo ni baadhi tu ya namna tunaweza kuzitumia, kwani tuna safu ya kutosha. Mafanikio tuliyopata tangu kuanzishwa hili wazo letu, ofisi ya utamaduni kutufahamu na kutushirikisha kwenye baadhi ya maandalizi ya kazi ikiwemo tamasha la Kilombero. Pili, tumepata wanafunzi kutaka kufundishwa sanaa na matumizi yake. Tatu, tupo kwenye kamati ya maandalizi ya maonyesho ya daraja la Busisi Kigongo Mwanza kushirikiana na familia ya Chifu Kafipa chini ya Margaret Kafipa. Na huyu ndiye aliyenipatia jina la Zakayo Mtoza Ushuru. Kwa bahati mbaya, kwa sababu ya umbali ameshindwa kufika, lakini pia kwa sababu ya maandalizi ya kwa ajili ya maandalizi ya daraja la Busisi Kigongo ameshindwa kufika. Nne, tunaendelea kufanya vema katika shughuli zetu ikiwemo MC kwa ukubwa wake. Tano, tumetengeneza nyimbo mbili. Ya kwanza kuhusu usalama uwapo kazini. Wimbo huu ni mara baada ya kupewa kazi na watu wa IDTL Kilombero Sugar. Ya pili, kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura. Na nitapenda sana DJ hizi nyimbo baadaye tuzisikie, ikiwemo usalama kazini, kwa maana kiwandani. Kwa ujumla sisi ndiyo sehemu yake. Jambo lenu lileteni kwetu na tutafanya kwa namna ya makubaliano. Pia tumeaminika na baadhi ya shule katika ufundishaji wa vijana wao. Tumefanikiwa na pia tuna bidhaa zinazozalishwa nasi ikiwemo juisi ya tende ambayo imefanya vyema sana na bado imekuwa pendwa kwa watu wengi. Pia imetupelekea kujua fursa nyingi sana na kuzifanyia kazi. Imetukutanisha na watu wengi sana katika kufanikisha mambo yetu kama mtoza ushuru. Na juisi ya tende tunayo humu ndani, glasi moja itauzwa kwa shilingi 2000. Naomba yule mwenye juisi atazileta hapa. Changamoto. Kila jambo halikosi changamoto, ndugu mgeni rasmi. Kiukweli kwetu imekuwa ni tofauti mno, kwani imekuwa sehemu ya darasa mara zote. Imani ya mtoza ushuru. Imani ya mtoza ushuru ni kuwa kipaji ni ajira, na ni kweli ajira hakuna, ila shughuli zipo. Ajira hakuna, lakini shughuli zipo. Mapendekezo, tunaomba serikali, mgeni rasmi hapa, naomba kwa moyo wa dhati sana, tunaamini zitamfikia Mheshimiwa Wakili Msomi Dastan Kyobya. Mapendekezo, tunaomba serikali kuanzia ngazi ya chini kabisa ndio wawe kwanza. Tunaomba wale ngazi za chini muwe mstari wa mbele kutushika, tunaomba sana. Lakini pia tunawakumbusha na wale viongozi wa chini wawe watu wa mwanzo kutushika mkono katika vipaji vyetu kwa makundi yote, kwa lengo la kupambana na majanga yasiyofaa na kulinda tunu ya amani ya nchi yetu. Mwisho si kwa umuhimu, karibuni kwetu kwa kazi, kuelimishana na kubadilishana uzoefu. Sisi kama